Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, tarehe 12 ya mwezi wa pili, mwezi uliojaa matukio ya kimichezo barani Afrika. Na leo tukitazama katika mchezo unaokwenda kucheza siku ya Jumapili ni Simba kutoka Tanzania dhidi ya AsecMimosas kutoka Ivory Coast. Karibu uweze kutazama matukio haya, lakini pia kiundani zaidi uweze kuifahamu klabu inayotoka Ivory Coast. Hii si nyingine ni AsecMimosas. Klabu hii ambayo ilianzishwa mwaka 1948 nchini Ivory Coast na inacheza ligi ya Ivory Coast inayofahamika kwa jina ya Ligue 1. Ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 21. Kikosi cha AsecMimosas ambacho kinanolewa na kocha Julie Chevalier, na katika michezo mitano iliyocheza hivi karibuni imefunga magoli 10 na kuruhusu nyavu zao kuguswa kwa goli 2. Mafanikio iliyopata AsecMimosas ni mwaka 99 katika mashindano ya Super Cup. Na katika kikosi cha AsecMimosas mchezaji ambayo anatazamwa kuwa ni hatari ni bwana mdogo kijana mwenye umri wa miaka 17 na si mwingine ni Karim Konate ambaye amefunga goli 6 katika michezo 6 ya mashindano ya CAF. Pia kuna miongoni mwa nyota kadhaa kutoka AsecMimosas ambao wao ni hatari na pia ni wachezaji ambao ni tegemeo katika kikosi, na huyu kuna nyota ambaye ni mchezaji kiungo raia wa Burkina Faso ambaye ni Stefan Zakin ambaye pia alikuwa MVP last season, lakini pia kuna mchezaji midfielder pia ambayo anafahamika kwa jina la Mohamed Zagrana. Hawa ni wachezaji ambao klabu ya Simba au kikosi cha Simba kinatakiwa kiwatazame katika mchezo utakaochezwa hivi kesho kutokana na umuhimu katika kikosi, na pia wana uwezo wa kubadilisha matokeo katika mchezo huo wa tarehe 13 wa shirikisho barani Afrika. Lakini pia tukiwatazama klabu ya Simba ni kongwe kwa klabu ya AsecMimosas. Klabu ya Simba ambayo imeanzishwa mwaka 1936 na inashiriki ligi ya Tanzania Bara, ligi inayofahamika kwa jina la NBC Premier League, ikiwa na point 31 ikishika nafasi ya pili. Na katika mchezo huu tunatazamia kumwangalia mchezaji ambaye anatazamwa kwa kikosi cha Simba, mchezaji ambaye ni hatari pia unaweza kusema kwa namna nyingine, striker force ya klabu ya Simba Meddie Kagere ambaye kwenye ligi amefunga goli 5, lakini kwenye shirikisho pia akiwa ameingia nyavuni. Pia kuna wachezaji ambao wanatazamwa kwa namna nyingine kuweza kubadilisha matokeo au kuweza kufanya klabu ya Simba ikaibuka na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho dhidi ya AsecMimosas. Papi Ousmane Sakho, La Libwaria pamoja na Jonas Mkude, lakini bek Shomari Kapombe pamoja na Shabalala, lakini langoni atakuwepo ni golikipa ambaye amezoeleka kwa kila siku Aishi Manula. Na kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha Pablo Franco ambayo kinatazamwa kwa jicho lingine, ambayo kimekuwa kina mwendelezo si mzuri kwenye ligi, lakini wengi wanasema Simba kwenye ligi huwa na mwendelezo ambao sio mzuri, lakini akija kwenye mashindano ya klabu za Afrika huwa anaonyesha kiwango ambacho ni sahihi, na pia huwa anaweka historia tofauti katika mashindano hayo. Ni mchezo ambao unatazamwa kuchezwa kesho katika majira ya saa 10 uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni mchezo ambao wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Ni matumaini kabisa AsecMimosas wamejipanga na Simba wamejipanga katika mchezo huu na kuibuka na ushindi. Ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya Simba, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya AsecMimosas katika hatua hii ya makundi, na ni mchezo ambayo bado utakuwa unahitaji kila mmoja kujifunza kupitia mchezo huu ambao utachezwa tarehe 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ni matumaini yangu makocha wameviandaa vikosi na wameangalia mpinzani wao amekaa vipi, na pia ni maoni yangu kuona AsecMimosas wakitumia vijana wengi sana tofauti na klabu ya Simba ambao wana wachezaji wengi wenye experience pia na wenye umri ambao ni tofauti na vijana wa AsecMimosas. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri na tunatumaini tuta enjoy football, tutaangalia mchezo mzuri pia na timu ambayo itakuwa imejipanga vizuri ndio inaweza kuibuka na ushindi. Usisahau tu kuendelea kutazama Alama Online TV, lakini uko nami mchambuzi wa soka Barakia Iputa.